Mheshimiwa huyu tulienda naye maombi, na ni hatari sana kwa maombi tena ya usiku. Watu wafupi kweli nimewaamini. Sema amen. Lakini kuna MUUJIZA mkubwa sana ilitendeka kwake ambayo ni ya kipekee.
Mimi nimeona ikitendeka mbele yangu tu wakati niliingia kwa mlima ule wa Jehova Jireh. Mahali nilikuwa tunaambiwa Mungu ujibu ama namna gani? Mimi nikapanda kwa gari nikashuka kwa ile mlima. Na hiyo siku ilikuwa Monday. Na kufika pale kwa mlima tukafanya maombi ya mchana, tukafanya maombi, sasa tukaingia maombi ya jioni. Lakini ikafika mahali ya kunywa sasa kinywaji ambao ni chai. Nikaona wakipika chai na nikaona tu nikiangalia pale ninaona maziwa. Na tangu mimi nizaliwe, nakumbuka mama yangu nikiwa mdogo, nakumbuka nikiwa class 1 akinichapa nikunywa maziwa kwa lazima. Ninajaribu kunywa, ninasikia kichwa inaniuma, tumbo kutabika, sasa nikaacha. Akaanza kuificha pale kwa chakula, anatoa kidogo anarusha kwa mboga. Ninakula hiyo mboga dakika 5 nitaumwa tumbo. Hata akaona sasa ananisumbua, akaniacha. Sasa mimi kutoka nijione nikiwa hivi, nikiwa class 1 mpaka Monday, mimi sijawahi kunywa maziwa. Bibi yangu akiwa hapa, tangu yeye ni muoe, kwa nyumba hapiki chai. Watoto waliacha kunywa chai tangu ni muoe, na ni 2011 hajawahi pika chai. Kama wanapika chai ni wakati mimi siko kwa nyumba. Na watoto wangu wenyewe, wale wasichana wangu watatu, waliacha kunywa chai kwa sababu baba afanye nini? Akunywe chai.
Akunywe chai.
Sasa waliacha. Tukafika sasa chai imepikwa, imeletwa, na hiyo vikombe tunapewa, nikapewa kikombe, najaribu kujitetea. Apostle akaniuliza unaamini? Nikamwambia naamini sana, kwa sababu mimi nimeona ikitendeka kwa hii madhabahu. Sema amen. Akachukua chai yake na mimi akaniambia wekewa yangu. Na mimi nikawekewa. Sema nikawekewa. Sasa akachanganya akaniambia sasa kunywa. Nikakunywa, kumbe hata haina harufu. Kumbe ile harufu nilikuwa nasikia ati harufu kutapika. Kwanza akaniuliza unasikiaje? Nikamwambia nikinywa tu hivi, kitu ya kwanza dakika 5 ikiisha lazima niumwe na tumbo, nianze kutapika. Tuseme vile ukiwa mgonjwa, vile unasikia kizunguzungu, unasikia ni kama umefungana na kutapika. Sasa hivyo ndio mimi nasikia hata harufu peke yake. Lakini hayo yote siku ya leo ama kuanzia hiyo wiki mzima tukiwa pale kwa mlima, kwanza mimi sasa nikaanza kunywa vikombe ngapi? Mbili mbili, sio moja. Nikapiga simu nikaambia bibi yangu, hata sasa nunua maziwa ile box weka kwa nyumba. Sasa hii mimi ndio ninapiga simu, maziwa iko hapana. Hata ikiwa saa 2 naenda kwa barabara kutafuta ndio nikunywe chai. Wasichana yangu tulikunywa nao chai hata hawakuamini. Kwanza wananiambia daddy, kwanza wacha tuangalie kwanza huyu wa pili. Naambia I can't believe, let me just watch. Hivyo ndiye alisema. Sasa akaangalia ni mimi nachiwekea chai. Wakati nilikunywa nikafika nusu, ndiye akaanza kunywa yake. So mimi naomba, nashukuru sana Apostle. Mimi imenitendekea.
Wapi mke wake?
Hii wa kwanza.
Akuje kwanza anieleze hii mambo ya chai. Sema chai. Nieleze swali. Alikuwa tangu akuoe, hujawahi mpikia chai?
Sijawahi pika chai kwangu.
Hujawahi pika chai?
Sijawahi. Hata watoto nanunua maziwa na packet, wanakunywa na packet, nisiweke kwa kikombe.
Wanakunywa na packet tu. Sasa nieleze, alipotoka mlimani amekunywa chai?
Amekunywa kabisa.
Karibisha microphone. Amekunywa?
Amekunywa kabisa.
Ulimpigia asubuhi?
Alitoka mapema.
Mapema. Friday alikunywa alipokuja?
Alikunywa.
Saturday alikunywa?
Alikunywa.
Na wewe umeanza kukunywa?
Mimi nilikuwa nakunywa, lakini nilikuwa naenda choo nikunywe huko sababu
ulikuwa unaenda job unakunywa huko. Sasa sijui nimpatie 1000 akanunue maziwa pia. Acha nimpe 1000 na akanunue maziwa. Si ni sawa? Hey, sema bwana.
Sema eh Bwana. Nimpe angalau 1,000, akifika tu kwa barabara anunue maziwa, apike kachai. Sema kachai. Hey, weka hii kwa mfuko. That's good.